Ndugu zangu, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, leo nimeweza kufika hapa eneo la Masusu ambapo jana jioni nilipata taarifa kwamba mvua imenyesha, imeleta madhara, nyumba zimeanguka, zingine mapaa bati zimeng'oka na mbao. Lakini mimi leo nimekuja hapa na mkurugenzi wa halmashauri, tumekuja kuangalia hali halisi ya uharibifu uliojitokeza na mvua hizo zilizokuwa zimenyesha jana. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwapa sana pole wananchi wa Masusu, wale wote waliopata na janga lililokuwa limejitokeza jana. Kupitia kamati ya maafa ya kijiji, kamati ya maafa ya kata, mmeshauriana vizuri, wananchi mmechukua hatua katika zile nyumba 45, tayari nyumba 40 zimerudishwa katika hali yake, zimebaki nyumba zile 5. Tuendelee kushirikiana kuhakikisha na nyumba zile nazo zinakuwa salama. Serikali inawapa sana pole, lakini katika pole hiyo tumeona tuweze kuchangia bati kwa ajili ya kanisa na madrasa, ambako bati zile tumeziangalia tumeona zimeharibika, ili tuweze kugusa na sisi tuchangie pale ambako na nyinyi mmeweza kusaidiana katika kuhakikisha wananchi wote 45 kwenye zile kaya wanakuwa salama.
Lakini nianze kwa kuwapa pole. Asante. Na pia tumshukuru Mungu kwa sababu hakuna msiba wala kilio kilichotokea. Lakini pia tuwape pole wale waliopata majeraha kutokana na tukio la jana. Sisi kama baraza la madiwani juzi pia tulikuwa tumetoa barua kwa waheshimiwa madiwani pia pamoja na watendaji wa kata ili tuweze kuchukua hatua za msingi juu ya swala hili la El Nino ambalo serikali imeshasema na kulitabiri, ili kuchukua hatua za msingi. Na hatua zenyewe ni pamoja na kupanda miti.
Umeenda vizuri mheshimiwa, mpaka na sisi tukashangaa, tukafurahi. Sababu pale tuna msikiti, hapo tuna kanisa. Kanisa lile la pale kwa Hentai kuna nyumba yake ile pembeni ile imepigwa kabisa. Sijui leo sijawaona mchungaji, sijamuona. Kwa hiyo kwa kuwa mheshimiwa na mkurugenzi wamegusa yale maeneo nyeti ya sisi kuabudu, maana yake tayari imeisha.